Asifiwe tena.
Praise God again.
Haleluya. Acha basi tuanze ibada yetu.
Hallelujah. Let's start our service.
Mtanisamehe sauti yangu inaenda.
Forgive me, my voice is gone.
Tunawakaribisha nyote kwenye ibada yetu ya siku ya leo.
We welcome you today to our service.
Amen. Acha basi tuingie mara moja. Acha basi tuanze na ibada yetu mara moja.
Let's start our service.
Ningeomba sote tusimame.
Let's all stand up.
Ningeomba waimbaji watupatie tu wimbo wa maabudu
Our singers give us a worship song so we can welcome the presence of God.
ili tukaribishe uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Karibu waimbaji.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu. Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu.
Acha basi tuingie maombi yetu kwa siku ya leo. Tutaenda kualika uwepo wa Bwana.
We're going to welcome God's presence.
Tutaenda kualika uwepo wa Bwana.
We're going to welcome God's presence for Him to dwell into this place, for Him to dwell into this place.
Itawale mahali hapa, itawale ndani yangu, itawale na ndani yako.
Welcome Him into your heart.
Tutaalika Roho Mtakatifu.
We're going to ask for Holy Spirit.
Biblia inatuambia kwenye Roho wa Bwana iko kuko ile uhuru.
The Bible says where the Spirit of God is, that's when you're free.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunataka Yesu atuweke kuwa uhuru kwa siku ya leo.
Because of Jesus, we're free today.
So kwenye huko naomba tualike Roho Mtakatifu
Where you are, let's pray.
Not continue whilst we're living in sin.
Hatuwezi endelea na tunafanya dhambi.
The Bible says, there's a scripture that says that there is blood on your hands.
Biblia inasema kuna damu katika mikono yetu,
And that blood signifies your sin. And that blood signifies your sin.
na hiyo damu inaonyesha dhambi zetu.
So we're going to ask God that He washes us of every sin and every iniquity that is filled on our hands.
Tutaenda kumwomba Mungu atuoshe kila ambacho ulishafanya kwa mikono yako.
There is something that you have thought today that did not please God.
Kuna kitu ambacho uliwaza leo yanakuendana na mapenzi ya Mungu.
There is something that you spoke today that did not please God.
Kwa kitu ambacho ulisema leo akiendana na mapenzi ya Mungu.
There is a manner that you walked today that did not please God.
Kuna nafasi ambayo ulitembea leo akuendana na mapenzi ya Mungu.
There is something in your heart.
Kuna kitu ndani ya moyo wako,
There is something that you're saying from within.
kuna kitu ambacho unasema ndani ya moyo wako, labda una amen,
Maybe you are doubting God. Maybe you don't believe in God.
labda uamini Mungu,
Maybe you don't believe that He can do something for you.
labda amwamini anaweza kufanya kitu katika maisha yako, labda unamtia chini sana.
Maybe you're putting Him low, you're degrading Him and limiting Him. All of that does not glorify God.
Hiyo yote amupatie Mungu utukufu, because tunajua jinsi Biblia inatufundisha unaweza kufanya kila kitu.
Because we know what the Bible has taught us, that He can do all things. So that thought of saying that God can't do this, in itself, that is already sin.
Hiyo mawazo ya kusema Mungu hawezi kufanya hiki inasema ni dhambi.
If you say that you are a Christian, if you say that you are a believer of God, then you must believe that He is.
Unasema kama wewe ni mtu wa Mungu, unasema wewe ni mwamini wa Mungu, ifo muamini yeye ni Mungu.
So maybe today you haven't gossiped about anyone.
Leo haujaongelea mtu, leo haujatembea njia mbaya, lakini ina maisha haujikamate mzuri, haujikamate mzuri,
Maybe you haven't walked in a bad way. Maybe you've conducted yourself well. Maybe you've conducted yourself well. But just doubting God and saying that He isn't there, that in itself is sin.
lakini wewe kusema Mungu hayupo, hiyo peke ni dhambi.
So take whatever position that the Holy Spirit will lead you in.
Utaenda kamata position yote ambayo Roho Mtakatifu anakutia.
If you're going to kneel down, then kneel down.
Kama unapenda kuinama chini,
If you want to lay on the ground, do as you please.
kama unapenda kulala chini, fanya ambacho Roho inakuongoza.
The important thing is that you pray for forgiveness.
La muhimu ni wewe kuomba juu ya msamaha.
The important thing is that you're washed with the blood of the Lamb.
Cha muhimu ni unamwabudu Mungu.
Jesus was beaten for your sake.
Mungu alikufa kwa ajili yako.
He died on the cross of Calvary just for you.
Alikufa msalabani kwa ajili yako.
Just so that you can live.
Kwa hiyo juu wewe uishi.
So we're going to go and say, God, that blood that was shed on the cross for my sake,
Tutaenda kumwambia Yesu, ile damu ambayo ilitoweka msalabani inioshe leo, inioshe leo, inioshe leo, inioshe leo.
let it wash me today. Let it cleanse me today. Let it wash me today. Let it cleanse me today. That's just all that you have to say. God, forgive us. The Bible says in the book of 1 John,
Ikamate kila kitu ambacho nasema. The Bible, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana
it says, 1 John chapter 1 verse 9.
1 mstari wa 5,
The Bible says that if we confess our sins, He is faithful enough to forgive us
Biblia inasema kama tunatubu dhambi zetu, Mungu yuko tayari kutusamea,
and purify you of all unrighteousness.
atakutakasa.
So it is our right as children of God to be forgiven.
Sisi kama watoto wa Mungu, Mungu atastahili kutusamehe dhambi zetu.
To be forgiven of our sins. So just wherever you are, musicians, if you can just give us some worship, if you can just elevate the worship for us, if you can just worship, elevate the worship for us as we just pray.
Mahali popote ulipo, mtupatie kanyimbo ka amen. Naenda kuomba msamaha.
Just ask for forgiveness today. Welcome, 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 welcome.
Ambia Mungu akusamehe dhambi zako. Ambia Mungu akusamehe dhambi zako.
Baba, tunakuja tunaomba msamaha. Tunakuja kuomba msamaha.
We pray for forgiveness.
Father, wash us and cleanse us of our sins. Father, wash us and cleanse us of all our iniquity.
Forgiveness. We pray for forgiveness.
Lord, wash us and cleanse us today.
We pray for forgiveness.
Wash us and cleanse us today.
We pray for forgiveness.
Father, we need you, Lord.
We pray for forgiveness.
We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. Wash us, forgive us,
Pray for
In battle.
Tutaenda kwenye vita.
When we see the soldiers in war,
Kuna vitu ambavyo vinapitika.
when we see the soldiers in war,
Tunapoona wanajeshi kati vita,
they don't have the guns and they're sitting down.
hawaikai chini na wana bunduki zao.
They stand and they walk around and they run.
Wanasimama na wanapokuwa na bunduki zao.
They look for where to target.
Wanaangalia mahali watapiga mtu.
And that's what we need to do as well as children of God.
Kama watoto wa Mungu na sisi tuwe kama hivyo.
Because the devil is fighting you day and night.
Kwa sababu shetani anakupiganisha usiku na mchana.
He does not sleep just for you.
Halali kwa ajili yako.
He wants to destroy you.
Anapenda kuharibisha.
He wants to make sure that you leave Christ and that you go back to him.
Anapenda uache Mungu.
So we're going to fight today.
Tunaenda kumpiga leo.
And I love that yesterday when we were in prayer, the person that was leading prayer said that we fight with scripture.
Najua jana tulikuwa kwenye maombi. Mtu ambaye alikuwa anasimamia maombi alisema tunapiga shetani kwa jina la
The devil is not afraid of you. He's afraid of who is inside of you.
shetani. Hakusikii wewe woga, anasikia mtu ambaye yuko ndani yako woga.
So you're going to use the scripture that we always use in prayer,
Utaenda kukamata Biblia ambayo tunatumikisha wakati yote
the book of Luke chapter 10 verse 19.
katika kitabu cha Buku.
That I have given you the authority to tread on serpents and scorpions
Mungu anasema nakupatia mamlaka ya kuharibu nguvu za giza.
and all the power of the enemy.
Kila ambacho shetani anakipanga, Biblia inatuambia hakuna kitu kitakuumiza.
And then the Bible tells us that nothing shall hurt you. That is the authority that you have as a child of God.
Hiyo ndio mamlaka ambayo uko nayo kama mtoto wa Mungu.
So we're going to use our power today to destroy the powers of the enemy.
Tutaenda kamata hiyo mamlaka, tutaenda kuharibu nguvu za giza.
He is not sleeping.
Halali, apumziki, anatembea, anakutafuta, unitafuta mimi.
He is not resting. He is walking around looking for you, looking for me, so that you can stop believing in Jesus. So wherever you are, just stand up and fight this battle.
Juu wenye usimwabudu Yesu mahali popote ambapo unakuwa usimame, simama uende kupigana na shetani, pigana na shetani.
Pigana na shetani, pigana na shetani. We come as we destroy the plan of the enemy, Jesus. Tunaenda kuvunja na kuteketeza nguvu zote za ibilisi.
Lord, we come before you to break every the mighty of today.
Tunaenda kuteketeza nguvu zote za shetani. We come as we destroy every plan of the enemy. Anything that the enemy is causing us to fall into every trap, every scheme, every plot.
Anything that the devil is planning upon the service today, we destroy anything that the devil is planning against your children today, we rebuke in the mighty name of Jesus.
We come as we annihilate. We come as we abolish. Kwa damu ya mwana kondoo, by the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, which speaks better things than the blood of Abel.
Anything that the devil is planning against your today, we rebuke it
Hallelujah.
Every spirit of
Hallelujah. Hallelujah. Just pray to your God, pray to your God.
your word, in the mighty name of Jesus.
Come on, tread on the plans of the enemy. Don't give him space in your life.
Rebuke every spirit of worship and prayer, Father.
Don't give him space in your life.
Rebuke it in the mighty name of Jesus.
Don't allow him to take what is yours.
Rebuke every spirit that the devil is planning upon the service.
Hallelujah, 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 hallelujah. My God, my God, my God, my God, my God.
Anything that the devil is planning in the mighty name
Receive the glory. Receive the glory. For we have won.
anything that the devil
We have won. We have won. We have won.
your glory.
Hallelujah. The devil was defeated 2,000 years ago.
Your glory.
The Bible tells me Jesus is above principalities and powers.
Rebuke it in the mighty name of Jesus. Anything that's not of your glory, rebuke it in the mighty name of Jesus.
Glory Asante Yesu. Asante Yesu.
Anything that is not of your glory,
Asante Yesu. Asante Yesu. Father, we come to annihilate every plan of the enemy concerning us.
Kila nguvu zisizotoka kila nguvu zisizotoka
service your mighty.
Concerning every plan of the enemy concerning my
We don't need to service, oh Father.
kwa jina la
We call
family,
Yesu Kristo,
upon your name.
concerning your
For
kwa jina la
family,
you be the
Yesu
concerning your job,
Father, we
tunavunja
concerning your ministry,
name of Jesus.
kwa jina
concerning everything.
Anything that's not of you,
la Yesu,
Hallelujah.
rebuke it in the mighty name of Jesus.
mkono wako
Hallelujah.
Anything that's not of you, God, rebuke it in the mighty name of Jesus.
Hey! Father, we give you the glory. Thank you, Jesus.
Anything that devil is planning, has no place to your work, has no place in prophecy.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
We rebuke it in the mighty name of Jesus, oh God.
Thank you, Jesus. For we have won, we have won, we have won, we have won.
Tunaamini moto wako kusambaratisha na kuvunja kila nguvu
Victory is ours. Victory is ours. Victory is ours.
nguvu za ibilisi alivunja kwa ajili ya kutaka kutembea kwa ufalme wako, tunazivunja na kuziteketeza kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you, Jesus.
Yesu, tunakuja mbele zako tukiwa naamini ya kwamba Mungu utatenda. Tunaamini ya kwamba Mungu utaonekana Papa. Neema yako ijidhihirishe siku ya leo. Asante Yesu. Asante Yesu wako.
Tunaalika mzaliwa namba 1 apate kukamilisha hiki kipindi.
Ask the number one to conclude the service.
Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, ni wewe Mungu ambaye unajibu papa kwa moto. Ni wewe Mungu hule hule unajibu hata kwa maji. Ni wewe Mungu yule yule unajibu nafasi yoyote ile upendavyo wewe Bwana. Tunakushukuru kwa sababu umetujibu kwa siku ya leo, maana isingekuwa wewe Bwana tusingefika mahali kama hapa, lakini ni neema kipekee kwa siku ya leo ambao umeitenga sisi kuja kukuabudu na Wa Bwana, tumetimiza siku ya leo, ambao siku ya leo ni siku ya kukuabudu wewe Bwana. Tunaalika sasa uwepo wa Roho Mtakatifu shuke na utawale. Tunaalika tena kikosi kutoka mbinguni Bwana kituasiste kwa jioni ya leo, maana bila malaika wako kutulinda hatutaweza lolote lile, na bila Roho wako Mtakatifu kushuka hatutaweza lolote ile. Kwa hiyo tunaalika kwa vipindi vyote ambavyo vinaenda kusalia, Roho wako apate kutuangazia, Roho wako apate kutufunulia, Roho wako ambaye ni msaada wetu wa karibu ashuke na katawale kwa jioni ya leo. Baba, tunakualika Bwana upate kutamalaki katika ibada ya siku ya leo. Tamalaki kwa yule ambaye ataenda kusimama, tamalaki kwa yule ambaye ataenda kutulisha neno, tamalaki hata kwa yule ambaye bado hajafika Bwana, basi afike salama ili tushare maneno yako matakatifu kwa siku ya leo. Naamini ya kwamba Bwana umeenda kuandaa mambo mazito tena makuu kwa siku ya leo. Asante Bwana kwa sababu tunajua utatenda. Tunaenda kukuachia Bwana uwanja huu peke yako uongozi. Tutakapoanza Jehova, tuanze na wewe, na tutakapomaliza Mfalme, tumalize na wewe. Ni kwa Yesu wa Nazareti aliye tukiomba, amen.
Amen. Can we just clap for Jesus? Tupige Yesu mikono. Hallelujah. Amen. Amen. Acha tuendelee na programu yetu.
Let us continue with our program.
We want to listen to testimonies.
Tutaenda kukaribisha ushuhuda.
I know there are amazing things that God has done for you
Najua kuna vitu ambavyo Mungu anaendelea kutenda katika maisha yako
from January until now, November.
kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka sasa, na ataendelea kukufanyia miujiza
And He will do more things for you even before this year ends.
hata kabla mwaka haujaisha.
But for now, we want to hear your testimony from January to November.
Lakini kwa sasa tunaenda kukualika kwa ajili ya ushuhuda.
So if you know that God has done great things for you,
Kama unajua Mungu anaendelea kutenda miujiza katika maisha yako, tunakukaribisha uje hapa kushuhudia Mungu.
you are welcome to come forward and just testify. Thank you. If our singers can just give us a song, we welcome you.
Asante. Yeah, amen.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Oh, yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Umeniponya na magonjwa, umenilinda na ajali, niseme nini mbele zako, Masia nakushukuru.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Oh, yale umenitendea Bwana, siwezi mimi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
If no one's going to testify, then we're going to move on.
Kama hakuna mtu wa kushuhudia, tutaendelea na programu yetu.
We're going to invite Faith Choir for one song.
Tutaenda kualika kwaya ya imani kwa nyimbo moja.
And then we're going to invite Injili Choir.
Baadaye tutaalika Injili kwaya
And then we'll move on with our program.
na tutaendelea na programu zetu.
Welcome, Faith Choir.
Karibu First Choir.
Amen. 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 Amen.
Sana kwa nyimbo yenye nguvu, ina nguvu sana.
Acha basi tualike Injili Kwaya itupatie wimbo moya.
Let's call Injili Choir to give us one song.
Karibu.
Welcome.
Hallelujah. Acheni Mungu atawale. Acheni Mungu atawale katika moyo wangu. Mungu atawale katika moyo wangu. Oh, oh. Acheni Mungu atawale. Acheni Mungu atawale. Mungu atawale katika moyo wangu. Mungu atawale katika moyo wangu. Oh, acheni, acheni Mungu atawale. Acheni Mungu atawale. Mungu atawale katika moyo wangu. Mungu atawale katika moyo wangu. Oh. Action. Action, action, action. Acheni Mungu atawale. Acheni Mungu atawale. Mungu atawale katika moyo wangu. Mungu atawale katika moyo wangu. Acheni, acheni. Hallelujah. Acheni. I, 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 I. I, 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 I. Oh, acheni Mungu atawale. Acheni Mungu atawale. Mungu atawale katika moyo wangu. Mungu atawale katika moyo wangu. Acheni, acheni Mungu atawale. Acheni, acheni Mungu atawale. Mungu atawale katika moyo wangu. Action, action. Tawale katika moyo wangu. Mungu atawale, atawale. Mungu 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 atawale, atawale.
Yes.
Yaliyofanyika Yerusalemu, mapepo kutoweka, viwete kutembea kwa njia hiyo. Kufufuka kwake Yesu mwana wa Mungu.
Come on, fire fire. Bwana Yesu asifiwe.
Moto, moto, amen.
Kabla tujaingia katika kipindi cha sifa na maabudu,
Before we go into praise and worship,
mama yetu wanatubariki sana.
our women have blessed us a lot.
Na tungeomba baba pia abanzishe kwaya yao.
And we also welcome for the fathers to start their own choir.
Hata kama itakuwa hapo mbeleni, tunataka basi baba watupatie wimbo ya sadaka.
Even if though it's coming soon, we welcome our fathers to also give us a song for offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunajua Pastor Christian kuna sauti ya mzuri tu sana.
Amen.
Kuzidi Papa Bakari na mzaliwa namba 1. So tungeomba basi baba, kama unajua uko baba, Davido, mzaliwa namba 2, Papa Chagu, mkoe mtupatie wimbo.
Amen. Welcome our fathers. Welcome our fathers to give us a song for offering.
Kipindi wanaimba tunatosha sadaka.
While they sing, put your offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Tusimame.
Karibu, karibu mtumishi wa Mungu Papa Sumani.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Serious.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, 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 amen.
Lazima unapotaka kumwimbia Mungu simama ukamwimbie Mungu.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Maana leo ni siku ya kina baba, lazima tufanye kazi ya Mungu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen, amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Si utatusaidia? Naona hapa tuna waimbaji wazuri sana ambao wamejipanga.
Amen.
Ni lazima tumwimbie Mungu. Amen.
Amen.
Wapiga vyombo twende sasa. Shangwe na vigelegele mbinguni.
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 Shangwe na
Amen. Tupigie basi baba shangwe na vigelegele.
Let's clap for our fathers. Amen, amen.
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 Acha basi tukaribishe kundi yetu ya sifa na maabudu.
Let's welcome our praise and worship team.
Kama hujatosha sadaka, ungali na wakati.
If you haven't put your offering, You still have time.
Hallelujah, praise team, welcome.
Karibu sana kundi ya sifa na maabudu.
Amen, amen, amen. Tusimame, tusimame, tusimame.
Amen, amen.
Kipindi ya kumsifu Mungu, amen. Baba, Mungu awabariki tu sana. Sio competition lakini